Kota ya kwanza imemalizika, Dar es Salaam akiwa na pointi 6, Dodoma akiwa na pointi 23. Fainali ya Taifa Cup 2026. Hao ni Dodoma wakiwa wanatoka, wanapewa tano, wanakunywa maji, wanashushia vizuri, lakini katika bench la Dar es Salaam kule nafikiri hali si shwari, lakini macoach Coach Lipiki pamoja na Coach Pasco wana kila sababu ya kuzungumza na kuongea na mashabiki, kuwafanya mashabiki wa Dar es Salaam watulie, lakini wachezaji wanahitaji kuwa calm zaidi. Sio kwamba wanacheza vibaya, lakini wanashindwa kujiongeza.
Hapana.
Unaweza kuona katika dakika moja mbili za mwisho ndio wameanza kupasua katika ngome ile ambayo ile zone ya 2-3 ambayo imeonekana kuwa ni ngumu kwao.
Yes, ngumu kwao.
Justin Casey, mchambuzi wa mpira wa kikapu na msemaji wa Dar es Salaam, amechoka kweli kweli.
Msemaji anaona score zimekuwa nyingi, lakini wanaweza wakarudi kwa sababu ukiangalia the difference points ni points 13 toka wameanza, na sio tu issue points 13 kwenye basketball. Points 13 ni chache sana, it's almost four possessions au inaweza hata three possessions with 4 points play. Cha msingi hapa ni wao kuanza kuchangamka kama walivyochangamka the last 2 minutes. Nafikiri key sio kwamba ni ngumu sana key ya Dodoma, hapana, ila wao Dar es Salaam ndo wanashindwa kuipita ngome hii ya Dodoma. Wanafika lakini wanakaa sana na mpira, they dribble too much more than passing. Wakianza na wamejaribu kwenda, ila ni poor attempt. Wamejaribu kwenda. Timu ambayo inashindwa kabisa au unaikatia tamaa ni timu ambayo inawezekana inafanya turnover, hawafiki. Dar es Salaam hawafanyi turnover nyingi, ila wana attempt nyingi, lakini tofauti ya hapo attempt zao hawapati, inakuwa ni pata potea, lakini wanaweza wakabadilisha hizo attempts.
Kota ya pili imemalizika. Kota ya pili imemalizika, Dar es Salaam akiwa na pointi 15, Dodoma akiwa na pointi 39. Maji yamefika shingoni, wanapaswa kwenda kujiuliza, kufahamu nini kimetukuta. Turudi katika ubao, turudi katika board, turudi kujitafakari nini tunapaswa kwenda kukifanya katika kota ya tatu na kota ya nne. Wakati timu ya Dodoma wao nafikiri watakuwa na maneno machache ya kuzungumza na nini wanapaswa kwenda kumaintain hizo score na kumake sure wanamaliza katika pace nzuri.
Nafikiri hapa kwa haraka haraka, captain, kwa timu ya Dodoma wana points nyingi, wamecheza vizuri. Nafikiri coach ni kwenda kuwaambia tu wa maintain basi, lakini kwa timu hii ya Dar es Salaam ni lazima wacheze defense kwa nguvu, box out, wafanye rotation ya mpira ili kuweza kuivunja zone hiyo.
It's half time.
Yaani uwe na intensity ya hali ya juu, uwe commitment yenu iwe ya hali ya juu, na muende mstop balls, msichukue wao wasifunge wakati huo nyinyi mnafunga, au wao wanafunga moja nyinyi mnafunga tatu. Sasa kwenye shots, Salma amejaribu shots zaidi ya mara tano zimekataa. Umi amechoma 3 point moja, nne zimekataa. Eliza amechoma moja mid range tano zimekataa. Najma sio shooter.
Najma anataka cut in aende ndani. Of course Irene kuna muda alitaka kuchangamka, lakini anajikuta hana backup, kwamba akishakosa ule mpira tayari ni madhara. Kwa nini? Wale Dodoma wana watu ambao wanachukua rebound at the same time wanaweza kupeleka wao wenyewe mpira mbele. Jessica Ngisaise na Tumaini Ndosi. Kwa hiyo unajikuta wao Tumaini Ndosi na Jessica Lenga wakawa wanamchezesha point guard wao ambaye ni Jessica Lenga ambaye naye anaenda ndani. Ilikuwa kwa kweli kuna muda tuzungumzie basketball, kuna muda tuchambue yale matukio. Matukio waliwini Dodoma. Uwezo Dodoma walikuwa kwenye kiwango kizuri, na ukiangalia performance ya mtu mmoja mmoja, nimemzungumzia mpaka Mbuni, si mtu ambaye unatakiwa umtegemee kabisa kwenye offense, lakini naye ameperform kwenye offense. Wow.
Kweli mwanangu, kweli mwanangu Justin, kipara kinatoka jasho hapa. Kuna picha moja mwanangu wamekuchukua, unatamani wewe ukamwondoe kocha pale ukae wewe pale ndani.
Uzuri, uzuri.
The moment ambayo nasema kwamba zinakuwepo, there is no way unakaa unachambua na sisi hapa ukiwa afisa habari wa Dar es Salaam, kwa sababu katika maandalizi ya timu unashirikishwa. Kwa hiyo una vitu vingi ambavyo unavifahamu, najua kwamba ambavyo kiprofessional huwezi ukavizungumza hapa ilivyo, lakini mpango kazi unaonekana kabisa leo ulikataa. Lakini nikwambia at the beginning, niliongea na nyie wote wawili nikakwambia mbona Dar es Salaam wanaingia kama pwani, yani kuingia tu, kutembea walivyokuwa wanatembea.
Yeah, sure. Katika mimi niseme kitu kimoja. Mimi nimesoma psychology. Katika vitu ambavyo Dar es Salaam walijiandaa upstairs ni leo. Narudia tena, mpango kazi wa kumwanzisha Jessica Ngisaise haukuwa wa bahati mbaya.